بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulisoma jana sababu sadis, sababu ya sita katika asbabi za kujikinga kutokamana na as-sihr wal ain. Na leo biidhnillahi alkarim tutaisoma as-sababu sabi'u, sababu ya saba. Anasema hafidhahu Allah ta'ala wa waffaqahu: as-sababu sabi'u, sababu ya saba, at-taubatu ila Allah. At-taubatu ila Allah, kutubia kwa Allah, min jami'i dhunubi, kutokamana na madhambi yote. Fa inna min asbabi tasalluti al-a'da'i, kwa hakika miongoni mwa sababu za kusalitishiwa adui ala al-abdi, juu ya mja, yani mja kusalitishiwa maadui, miongoni mwa asbabi zinazopelekea kunako hayo mja kusalitishiwa maadui, wa idhaihim lahu, na maadui hao kumuudhi mja huyo na kumfanyia vibweka na matatizo na zahma. Dhunubahu, ni yale madhambi yake, wa maasiyahu, na yale maasiya yake ayatendayo. Fa inna Allaha azza wa jalla yaqul, hakika Allah azza wa jalla anasema juu ya hilo. Anasemaje al-Maula al-Karim? Anasema wama asabakum min musibatin, na wala hautokusibuni msiba wowote, hautokupateni msiba wowote. Nakira hiyo fi siyaqi nafyi, kwa maana msiba utakaokupateni katika dini, msiba utakaokupateni katika dunia, msiba utakaokupateni katika miili yenu na mali zenu, watoto wenu, msiba utakaokupateni katika yale mnayoyapenda ambayo ni vitu aziz kwenu nyinyi, maradhi, magonjwa, hofu, ufakiri, hautokusubuni msiba wowote. Fabima kasabat aidikum, basi msiba huo umetokamana na machumo ya mikono yenu, kwa maana madhambi, adhunub wal atham mlioyatenda nyinyi wenyewe. Al-Hafidh Abu al-Fida Ibn Kathir ametaja athar kutoka kwa Ibn Abi Hatim. Amesema Ibn Abi Hatim, ametuhadithia baba yangu, حدثنا أبي قال حدثنا علي بن محمد الطنافسي قال حدثنا وكيع عن عبد العزيز بن أبي رواد عن الضحاك، kutoka kwa الضحاك قال، amesema Dhahak, ما نعلم أحدا حفظ القرآن ثم نسيه إلا بذنب، hakuna yeyote tumjuaye aliyewahi kuhifadhi Qur'ani kisha akaisahau isipokuwa ni kwa madhambi aliyoyafanya.
Thumma qaraa ad-Dhahhak, kisha Dhahhak akasoma aya, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, msiba wowote utakaokusibuni basi umetokamana na yale yaliyochumwa na mikono yenu nyinyi wenyewe, madhambi mnayoyafanya. Kisha akasema Dhahhak, wa ayu musibatin a'zam, msiba gani utakuwa ni mkubwa zaidi min nisyani alqur'ani, kuliko msiba wa mtu kuisahau Qur'ani. Kuna msiba ambao utaushinda msiba huu? Jawabu, hapana. Aliyehifadhi maneno ya Mola wake sasa ameyasahau maneno ya Mola wake. Anasema wayafu an kathir, wayafu an kathir, na anakusameheni Allah, yafu lakum, anakusameheni nyinyi an kathirin, kutokamana na madhambi na makosa mengine mengi kabisa anayokusameheni, chukulieni kiadhabu katika yale makosa yenu ni mengi kuliko yale ambayo kwa sababu yake amekusibuni kwa msiba. Naelewa vizuri hapa? Tunaelewana hapa? Na hili ni kwa sababu Allah hawadhulumu waja wake, lakini waja wenyewe wanazidhulumu nafsi zao. Allah anasema kuthibitisha kwamba anayotusamehe ni mengi, anasema walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, na lau Allah angelikuwa anawachukulia watu kiadhabu kwa yale wanaoyafanya ya kimakosa, kwamba unakosea papo hapo unaadhibiwa, ukikosea papo hapo unaadhibiwa, ukikosea papo hapo wachukuliwa kiadhabu, ukikosea papo hapo. Lau ingelikuwa hii ndiyo sunna ya Allah, anawachukulia waja wake kiadhabu pale wanapotenda makosa, anasema ma taraka ala dhahriha min dabba, asingelibakisha juu ya mgongo wa ardhi hii yeyote asotae, atambaae, atembeae kwa miguu minne au atembeae kwa miguu yake miwili, singelibakisha. Maanake kuna mbuzi anampiga kwa dhulma mbuzi mwenzie, kisa yeye ana pembe, huyu hana pembe. Basi ingekuwa Allah anawachukua waja wake kiadhabu pale wanapokosea, asingelibakisha hata huyu mbuzi, singelikula nyama. Mbuzi kampiga pembe mwenzake, kachukuliwa kiadhabu. Ng'ombe naye kampiga pembe mwenzake, kachukuliwa. Nyoka kammeza mdudu, kachukuliwa. Sababu sote ni wakosefu, singelibakisha hata mmoja. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Hili linathibitisha kipande cha mwisho cha hii aya tunayoisoma ya 30 ya sura Ash-Shura, wa ya'fu an kathir, na anasamehe mengi, anayoyasamehe ni mengi zaidi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika asbabi za mja kusalitishiwa adui na akapata fursa adui kumuudhi na kumkera na kumfanyia madhila, imma akamtia maradhi, akautamallaki mwili wake, mwili wa mgonjwa umetamalakiwa na mashaitani, mali zimeingiwa na matatizo. Miongoni mwa asbabi ya hayo ni madhambi na maasia ayatendayo mja mwenyewe. Kwa ukitaka ubaki salama, basi katika asbabi za kukukinga wewe, kukinga mali, kukukinga wewe mwili wako, kukukinga at-taubatu ila Allah min jami'i dhunub, wewe utubu kwa Allah kutokamana na madhambi yote.
Anasema wafakahu Allah, walidhalika kanat at-taubatu ila Allah azza wa jalla min adh-dhunubi, walidhalika, na kwa ajili ya hilo, kanat at-taubatu ila Allah, imekuwa ile toba ya mtu kutubia kwa Allah azza wa jalla min adh-dhunubi, kutokamana na madhambi aliyokwisha kuyatenda mja, imekuwa hiyo tauba sababan adhiman, ni sababu kuu liilaji al-asqami, ya kutibu maradhi, wal adwai, na magonjwa, wa dhahabi alhumumi, na kuondoka kwa mazonge, shida, tabu, wa zawali almasaibi, na kuondoka kwa maswaibu, matatizo. Walidha, na kwa ajili ya hili, takarrara amru Allahi azza wa jalla, ndio maana amri ya Allah ikakaririka, ikajirejea, imekuja amri hii, ikaja amri hii, liibadihi, ikakaririka amri ya Allah kwa waja wake, bitaubati, kuwataka waja wake watubu. Toba gani? Bitaubati nasuh, watubie toba ya kweli kweli. Fi mawadhi'a min kitabihi, na hili la yeye Allah kuwataka waja wake watubie limekuja sehemu mbalimbali katika kitabu chake. Ka kaulihi azza wa jalla, kama ilivyokuja katika kauli yake Allah mwenye izza na utukufu aliposema katika suratu At-Tahrim aya ya 8, anasemaje al-Maula al-Karim? Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, tubu, tubu ila Allah, tubieni kwa Allah, taubatan nasuha, toba ya kweli kweli. Taubatan nasuha, toba gani hii taubatan nasuha? Wanasema ahlul ilmi hiya taubatu al-amma ash-shamila lidhunubi kulliha allati aqadaha al-abdu lillah, kutubia tauba al-amma, tauba ya ujumla, ash-shamila, iliyokusanya lidhunubi kulliha, madhambi yote aliyoyawahi kuyafanya mtu, atubu tauba hiyo ya ujumla iliyokusanya ghasia na takataka zote katika madhambi, akafanya mja kwa ajili ya Allah, hakusudii isipokuwa anataka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakusudii isipokuwa anataka ukaribu kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Na baada ya kutubia tauba ya ujumla ya madhambi yake yote aliyokwisha kuyatenda, akabaki katika usafi wa toba yake hiyo, akaendelea na usafi huo katika hali zake zote, taki tena kujichafua. Hii ndio at-taubatan nasuh kama alivyoitaja al-Allama as-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Lazima tofautiana aqwali za wanawazuoni juu ya kuiarifisha at-taubatan nasuh kwamba ni ipi. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala amesema ikhtalafati ibaratu al-ulamai, zimetofautiana kauli za wanawazuoni wa arbabi al-qulub fi taubati an-nasuh, kuzungumzia hii tauba ala 23 qawla, mpaka zikafika kauli zao kauli 23. Huyu asema taubatan nasuh ni hii, huyu asema taubatan nasuh ni hii, kauli hazipungui 23. Rejea kwenye tafsiri ya Imam al-Qurtubi. Akasema qila, imesemwa hiya allati la audata ba'daha, taubatan nasuh ni ile toba ambayo hakuna kurejea tena kwenye maasi baada ya mtu kutubia toba hiyo. Kama la yaudu al-labanu ila ad-dar', kama ambavyo hakuna uwezekano wa maziwa kurudi kwenye chuchu. Pia mwanamke nyonyeshaji Yarudi ndani, inawezekanaje jambo hilo? Ndiyo taubatan nasuh. Anasema Imam al-Qurtubi katika aliyoyasema, waqala Qatada, fasiri huyu anamtaja Qatada ibn Di'ama as-Sadusi rahimahullah, anasema waqala Qatada, na amesema al-Imam Qatada, mwanafunzi wa masahaba huyu, mwanafunzi Ibn Abbas, anasema an-nasuh imeitwa tauba an-nasuh kwa maana as-sadiqa, ya kweli, an-nasiha, iliyonasihi, iliyoletwa tauba hiyo ikikusudia kheri, al-khalisa, takatifu, safi kabisa, haina doa. Lakini al-Imam al-Qurtubi yeye akasema at-taubatu an-nasuh, tauba hii at-taubatu an-nasuh yajma'uha arba'atu ashya, hukusanywa na mambo manne ili iwe taubatu nasuh, iwe na mambo manne. Ya kwanza al-istighfaru bil-lisan, kuomba msamaha kwa ulimi. Astaghfirullah, tawwab, tub alayya, Allahumma ighfir li dhunubi, ighfir li dhanba al-azim. La kwanza hilo al-istighfaru bil-lisan. La pili wal-iqla'u bil-abdani, na kujingoa kwenye hayo madhambi kwa kiwiliwili au kwa viwiliwili, al-abdan. Kwa hiyo visitumike viungo vyako kufanya maasi tena. Shatubu kwa ulimi na viungo vyako na viepushe mbali na maasi. Al-iqla' bil abdan. Wa idmaru tarki al-audi bil janani, wa idmaru tarki al-audi bil janani, kudhamiria kwenye dhamira hii, kudhamiria kuacha kurudi tena kwenye hayo madhambi, bil janani, kwa nyoyo, kwa moyo. Dhamiria kwamba mimi kwenye madhambi basi basi, mimi sirudi tena, chatubu basi. La ngapi? La tatu. La nne na la mwisho, wa muhajaratu sayyi'il ikhwani, kuwahama marafiki wabaya, kuwahama marafiki wabaya, kujitenga nao, hao si watu wazuri, kwa sababu mwanadamu anasema ni mtoto wa mazingira. Al-insanu ibnul bi'a, mtoto wa mazingira, taathirika tu na mazingira. Anil mar'i la tasal, anasema mtu usimuulizie yeye kama yeye. Nataka kujua habari zake, si lazima umuulizie fulani, nipe habari za fulani. Wasal an qarinihi, ulizia nani rafiki yake. Yule Juma nani rafiki yake? Nitakujua wewe. Nikijua mkiambia rafiki yako nitakujua wewe. Shairi anasema anil mar'i la tasal wasal an qarinihi, kuhusiana na mtu wala usimuulizie yeye, ulizia tu nani rafiki yake. Fa innal qarina bil muqarin yaqtadi, rafiki na yule anayesuhubiana naye huiga tabia zake. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopo katika sahih kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari anasema alayhi salatu wassalam, mathalu al-jalisi as-salih wal jalisi as-su ka hamil al-miski wa nafikh al-kir, mfano wa mtu kusuhubiana na mtu mzuri na mtu kusuhubiana na mtu mbaya, mifano ya wawili hawa ni sawa na kusuhubiana na hamil al-misk, muuza manukato, muuza uturi, muuza mafuta mazuri. Kisuhubiana naye huyu utanukia. Muuza manukato imma akupe, bwana chukua, tumeongozana muda mrefu kuanzia asubuhi mpaka jioni, angalau naye ukapendeze, ukajipake. Manake akupa tabia zake njema. Bwana wewe, jambo swali, hebu swali, kakupa manukato. Wa imma an tabta'a minhu, Mtume anasema, au wewe mwenyewe ununue, upendezwe na manukato yake uyanunue, kwa maana uige zile tabia zake njema zimekupendeza. Au bwana ase anaswali, huyu bwana Jumatatu na Alhamisi asimpiti, bwana tasikubali.
Atanishindaje huyo? Kanunua kutoka kwake, kanunua bidhaa njema. Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, au kwa kule kusuhubiana naye kwingi kakuganda ile harufu. Hata watu wanapokuzungumza, fulani bwana, siku hizi somo zetu bwana, yule yuko na ahli ilmi, yuko na mashekhe, yuko na durusi, yuko na alaqati ilmiya kwenye halqa za kiilmu. Yule sio yule unamjua wewe, yule wa Komborera, sio huyo. Na kusuhubiana na mtu mbaya kanafikhil kiri, sawa na kusuhubiana na mfua vyuma, fundi mhunzi, achoma choma vyuma tu, ajitanuri lake la moto, mana vyuma katumbukiza humo, mara piga nyundo, mara cheche zimekurukia, mara harufu mbaya imekuganda, mara akakunguzia shati, akakuchomea. Tabia njema huyo, shati limeungua. Huu mfano kwa kupiga Mtume Muhammad. Sasa kwetu sisi tuchukue ibra na mazingatio. Sasa Al-Imam Al-Qurtubi anataja kwamba katika masharti au yale yanayopelekea tauba iitwe tauba nasuh ni ile itakayobeba mambo haya manne. Marafiki wana mchango mkubwa, ima wa kuwaharibu wenzi wao, marafiki zao, au kuwatengeneza. Chagua nani awe ni rafiki yako. Tumeelewana vizuri hapa? Wa qawlihi azza wa jalla, na kauli yake Allah aliposema watubu ila Allahi jamia, tubieni kwa Allah kwa pamoja, ayuhal mu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Kufaulu kwetu kumefungamanishwa na kutubia. Atakayetubu ndiye atakayefaulu, asiyetubu juu ya madhambi yake huyo ni dhalimu, kama ilivyokuja aya nyingine, waman lam yatub faulaika humu dhalimun, wasiotubia basi hao ndio watu madhalimu. Al-Imam Al-Fairuz Abadi rahimahullah kwenye kitabu chake Basair Dhawi Tamyiz anasema qassama al-ibada ila taibin wa dhalim. Allah amewagawa waja wake kwenye hii aya, waman lam yatub, asiyetubia, faulaika humu dhalimun, basi huyo ni katika watu madhalimu. Hapa Allah amewagawa waja sehemu mbili tu, anayetubu na asiyetubu. Kwamba waja wa Allah wako aina mbili, hakuna ya tatu, hakuna aina ya tatu. Kuna mja anatubia madhambi, kuna mja hatubii. Anasema wa auqa asma dhalimi ala man lam yatub, na akaliweka jina la mtu dhalim kwamba huyu ni dhalim, kaidhulumu nafsi yake, kamdhulumu Mola wake, kadhulumu waja. Akaliweka jina la dhalim kwa asiyetubia. Akasema al-Imam al-Fairuz, wala adhlama minhu, na kwa hakika hakuna mtu dhalimu mkubwa atakayemshinda huyu mtu asiyetubia madhambi yake, hakuna. Sababu lesa jitu likawa lijangili la uaua, limeua watu 200, watu 300, limepiga bomu, lakini iko siku akainua mikono akasema ya Rab, ya Rab. Huenda kuna mtu kafanya madhambi yote hakuna aliyolibakisha. Wako watu wanasema hivyo, dhambi gani shekhi msijalifanya mimi kweli Mungu atatubia, atanitubia mimi? Dhambi gani sikulifanya shekhi mimi? Nitajie dhambi afu nikwambie dhambi gani? Lakini nafika wakati anasema Allahumma, Allahumma, ewe Allah, ewe Allah, tuba alayya, tuba alayya. Sasa aliyetubu sisi tumeambiwa sawa na ambaye hana dhambi. Attaibu min dhambi kama la dhanba la, anayetubu juu ya dhambi alilolifanya ni sawa na asiyekuwa na dhambi. Usijisikie vibaya kwamba wewe ulifanya na ulifanya na ulifanya. Wewe una Mola ambaye ni Tawwab, una Mola ambaye ni Tawwab, una Mola ambaye kwamba anasema wa inni la ghaffar, mimi ni mwingi wa kusamehe, liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada.
Atakayetubia na akaamini na akatenda mema kisha akaongoka njia, namsamehe huyo. Unaye Mola anayesema waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na ni nani anayesamehe madhambi asiyekuwa Allah? Ni nani? Una Mola ambaye kwamba anapenda toba ya waja wake, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahu afrahu bitawbati abdihi, Allah anaifurahia mno toba ya mja wake. Una Mola ambaye mtume wako anamzungumzia kwamba lau kama nyinyi msingelikuwa mnamkosea Allah mkamwomba msamaha, basi atawaondosheni nyote, atawaleta watu wengine ambao watamkosea kisha watamwomba msamaha. Yote hii kuonesha kwamba ukikosea haina maana kwamba ndio umeshamaliza ndio basi tena wewe mtu aseme kwamba mimi bana sasa hivi niende kwenye jahannam tu basi, mimi basi mimi shakata tamaa, kweli Mungu atanisamehe mimi? Sasa wewe swali tu bwana, sisi wengine tuache tu bwana, nyinyi ndio watu wa peponi bwana, sisi tuacheni, sisi watu wa jahannam. La, kama walivyosema wale watu wabaya, raditu bil ba'thi rabban la sharika lahu wa bil urubati dinan ma lahu thani salamun ala kufrin yuwahhidu bainana wa ahlan wa sahlan ba'dahu bi jahannami. Achana na watu hawa makafiri wazungumza lugha kama hizi kwamba ahlan wa sahla, baada ya hapo tuingie motoni. Ahla wa sahla, yani safi kabisa, potelea mbali tuingie motoni. Islamu wasema hapa maneno ya kufuru. Anasema Al-Fairuz Abadi, wala adhlama minhu, na kweli hakuna mtu dhalim atakayemshinda huyo asiyetubia. Lijahlihi bi rabbihi wa bihuquqihi, kwa kuwa hamjui Mola wake wala hasijui haki za Mola wake wala hajui aibu za nafsi yake wala hajui maafa ya matendo yake mabaya aliyoyafanya. Hakuna dhalimu mkubwa atakayemshinda huyo. Tuishiriane hapo, tuweke alama, tutakuja kuanzia baada ya hapo katika darasa la kesho insha Allah taala. Walhamdulillah.